Si katika sisi Waislamu yule ambaye awahurumii wadogo. Yeye akiwaona wadogo ni kuwaonea tu, iwe wadogo kwa maana ya kimadaraka, iwe wadogo kwa maana ya umri, iwe wadogo kwa namna yote ile, yeye kazi yake ni kuwaonea ama kuwadhulumu kwa sababu tu ya udogo wao. Huyu si katika Waislamu. Lakini pia si katika sisi ambaye asiyewaheshimu watu wazima, watu wakubwa ambao waliomzidi yeye kiumri au kimadaraka. Kama uwaheshimu hao, we unapoteza sehemu ya nafasi katika nafasi za maadili katika Uislamu. Hakika umma wowote, taifa lolote, address, anwani yao ya kuwa ni umma uliostaarabika ni zile tabia zao, na zikiondoka zile tabia zao ni sawa na kusema hilo taifa ni taifa mfu, halipo, halina maana. Yani utambulisho wa taifa lililostaarabika ni kuwa na watu ambao wenye maadili. Leo kama mna vijana, mna taifa la vijana ambao hawana maadili, kazi ni kutukana, hawana heshima na mtu yoyote, hilo taifa ni taifa mfu, ni taifa mfu kabisa. Ni taifa ambalo halina makarim al-akhlaqi, halina maadili. Mtu yoyote wanaweza kumchamba, wanasema kina mama, wanaweza kumtukana tusi lolote, wala hawachagui, awe mkubwa awe mdogo, awe na cheo, awe kiongozi wa dini, awe wa serikali. Watu hawaogopi kutukana, hawaogopi kusema lolote lile. Sasa ukiona taifa la namna hilo, ni sawa na kusema taifa hilo halipo. Taifa lolote adresi yake kwamba ni taifa la watu waungwana ni tabia na maadili ya watu wake.